An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, nipokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama amesema, law anna rajulan au qala imraa, lau kwamba mtu, law anna rajulan, lau kwamba mtu yoyote, au qala imra'an, au amesema, ni shaku ya rawi, amesema lau kwamba mtu yoyote, imra'an na rajulan maana moja, ittala'a alayka, alikuchungulia, lau kwamba mtu alikuchungulia, bighairi idhni, bighairi idhnika, katika baadhi ya riwaya bighairi idhnin, pasi na idhni yoyote, amechungulia kwako. Fakhadhaftahu bihasah, ukamtupia kijiwe. Fakhadhaftahu bihasah, ukamtupia kijiwe. Fafaqa'at ainahu, kijiwe kile kikatoboa jicho lake, likalipofua jicho lake. Fafaqa'at ainahu, kikapofua jicho lake. Ma kana alayka min junah, hapana kwako wewe ubaya wowote. Ma kana alayka min junahin, hapana juu yako ubaya wowote. Sasa mbele katika Bukhari na Muslim, law anna rajulan, pokea Bukhari peke yake, riwaya nyingine law anna mra'an, imekuja hivyo. Ittala'a alayka, alikuchungulia, bighairi idhnin, pasina idhni yoyote, pasina idhni. Fakhadhaftahu bihasa, ukamtupia kijiwe. Fafaqa'at ainahu, kikalitoboa jicho lake. Ma kana alayka min junah, hapana juu yako ubaya wowote. Hakuna masala ya hadi kwamba umetoboa mtu jicho na tabia mtu achungulia hivi, ukatafuta kama ni jiti, toboa jicho lake, khalas, hakuna dhambi. Mfahamu? Au ukamwagia maji ya moto uso ukababuka, hakuna dhambi. Kwa nini achungulia kwa watu? Hakuna kisasi. Mfahamu? Kwa sababu ni katika masawi al-akhlaq, katika tabia mbaya kabisa, na ni maradhi. Kuna baadhi ya watu wako nayo ya kuchungulia katika nyumba za watu, kuwachungulia watu vyooni, kuwachungulia watu chumbani, kuwachungulia watu kila mahali. Basi wao tabia zao ziko hivyo, watu wazima na watu wadogo. Katika masawi al-akhlaq, tabia mbaya na madhara yake, mtu halipishi mahali popote popote atakapokwenda. Katika sheria ya Kiislamu hana chochote, bali pengine atafanywa taaziri yeye kwa tabia yake mbaya hiyo. Kwa hiyo ndio maelezo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka fanya istidhani, piga hodi kwa watu. Na wengine wa tabia hizo wataka kupiga hodi pia, hodi kishachungulia kwenye mlango, basi wakumhurumia mtemee mate tu basi. Lakini lau kama utamtoboa jicho hakuna dhambi. Umefahamu? Yaani hapa tuzungumze kwamba sunna ni kumtoboa jicho. Tazungumza kwamba hakuna makosa utakalomfanyia kwa sababu ya hicho kitendo chake kibaya. Umefahamu? Hakuna makosa kwa utakachomfanyia kwa hicho kitendo chake kibaya cha kuwachungulia watu. Lau anna rajulan au lau anna imra'an ittala'a alayka bighairi idhnin fakhadhabtahu bihasatin fafaqat aynahu ma kana alayka min junah, hapana ubaya wowote. Haya ndio mafunzo ambayo katika.